0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 to hero.
Zero? Yeah, zero to hero.
0 0 0 to hero.
Zero to hero.
0 0 0 to hero.
Ndiyo, zero to hero. Tumetoka chini nao tupo juu. Walikula kuku tukala miguu. Ndiyo.
0 to hero.
Yes, mambo vipi na kuwaje? Hii ni Emp Africa TV. Tumekuwa na wakati mzuri sana na watu tofauti tofauti ambao wanatufuatilia. Tumekuwa tukipata comment kutoka sehemu tofauti tofauti kwamba kipindi cha Zero to Hero kirudi. Tukawaambia kitarudi tena kwa kasi kubwa sana. So tumerudi kwa mara nyingine tena, tumekuja kivingine kabisa, tumehama bwana, tumetoka Tanzania tupo mpaka India. Karibu sana bro.
Asante bro. Vipi hali?
Mambo shwari kama kawa.
Kama kawa bro.
Unajisikiaje kuwepo Emp Africa TV?
Kwanza nasema mshukuru kuniita kufanya interview na mimi kwa sababu it's everyone's dream to be interviewed by someone, and if you are becoming something in your life, so you get the motivation because of you people.
Yeah.
So thank you so much umeniita.
Okay. Watu wanataka kukufahamu wewe. Umeona, mimi nakufahamu na watu wengine, timu yangu baadhi inaweza kuwa inakufahamu.
We Tanzania bado hapo kufahamu.
Tumekuwa
Tanzania, my name is Sharukh, Sharukh Patel, not Shahrukh Khan, Sharukh Patel.
yeah.
And jina la social media yangu is Pardesi Guy, Pardesiguy.
Okay. Kwa na Instagram watu wanakupata hivyo hivyo.
Yes, Instagram, TikTok unaweza kupata, Twitter situmii, Facebook sawa.
Kwa nini hautumii Twitter?
Kwa sababu Twitter lazima watu wakubwa ambayo anayo kitu kusema kwa ajili ya afya ya wote.
Yeah.
Yani, I don't know how to make this up in Swahili, but only big people use that platform to give their things out or information out to people.
Yeah. Okay.
For me, I think like I don't have anything such to give to people out unless they make me big.
Okay.
Yeah.
Bwana, sisi tumekuona kwenye Lolita, moja kati ya series ambayo ni kubwa kwa sasa. Ime take over, yani inaenda viral sana, inatazamwa na watu wengi sana. Lolita imeongozwa na mwongozaji ambaye ni mkubwa sana kwa Tanzania. So Mtitu ni legend kwenye industry ya Bongo Movie.
Right.
So tumekuona wewe pale, ilikuwaje ukawepo pale kwenye Lolita afu ukapewa script kubwa kwa tunavyosikia, japo nyingine hazijaanza kuruka?
Yeah. So the thing is that first of all, thank you so much Mtitu kuampa hiyo, kutupa chance hiyo, alafu amependa kazi yangu pia, kwa sababu kabla Lolita nimefanya role ndogo sana kwenye series moja inaitwa Kutikavu.
Yeah. Yes, ilikuwa inaruka Wasafi Media.
Yeah, kwenye Wasafi TV. Sasa ile series nimefanya only scene one or two scenes. Baada hiyo yani hiyo kazi nimefanya pamoja na Ignas Mkindi.
Okay.
Yeah. Baada hiyo nimepata chance, Winodi amepiga simu amesema kwamba bana Sharukh anayo kazi moja nataka nifanye, alafu director natafuta kitu, alafu jamaa ambayo anayo hasira sana anaweza kufanya kitu kama gangster or something like that.
Yeah.
So mi yani tabia yangu pia kama gangster najua, au sio?
Yeah.
Sasa yani he thought kwamba I am the best person to do this. So Winodi kapiga simu, nimeenda kuona Mtitu kwenye ofisini yake, alafu akiona mimi yani one glance sawa inatosha. Yani nikiingia mimi amesema bana, mimi nataka huyu jamaa
Hiki ndo kitu nilikuwa natafuta hiki.
huyu ndo mtu natafuta mimi kwa ajili ya hiyo role. Amesema mshukuru sana Winodi umeleta jamaa hiyo. Akasema hata kama hujui acting mimi nafundisha, lakini mimi nataka wewe kaa kwenye series yangu hapa Lolita.
Okay.
Alafu kanielekeza kidogo kwamba role ni hiyo hiyo hiyo, nimekubali, alafu sisi nipo hapa mpaka leo.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Ah, congratulations sana bro.
Asante bro.
Oh, ilikuwaje kwenye Kutikavu kule, ilikuwaje ukaingia kule kwenye Lolita? Tumefahamu kidogo jinsi ambavyo ulifanya kuingia kwenye Kutikavu, ilikuwaje na ilikuwa ni mara ya kwanza yako kuingia kwenye uigizaji?
Yes. Yes. So the first person I would say that, hapa kwenye Dar es Salaam ni team moja naitwa Dar Squads.
Yeah, okay.
Dar Squads ni TikTok team.
Mm.
Mimi nimeanza TikTok
Mm.
kwenye you can say with doing bodybuilding or stuff, kitu wa exercise.
Mm.
I was showing my gym, I was showing the workout sessions.
Mm.
Baadaye I met someone called Bebo. Bebo pia is in the series. Anaitwa Nishta.
Mm.
Nishta ni dadangu kwenye series.
Mm.
Sasa she was the girl who introduced me to Dar Squads.
Mm.
So I met Salman Bamra, I met Vinod Mishra, I met Gaitan, and two or three more TikTok followers. After that, I started doing TikToks with them. Alafu jamaa moja anaitwa Salman Bamra.
Mm.
He told me that, there are people who are asking for us. They want to do series. They want us to get into tamthiliana.
Mm.
Tamthilia, right? Yeah, tamthilia.
Tamthilia, tamthilia.
So I said, fine, it's a big opportunity, so let's grab it. And then from there, we started with Kutikavu.
Mm.
After that, I got another movie after Lolita.
Mm. Mm.
Because after the director liked my acting in Lolita, he told me, like, I have a movie for you.
Mm.
And I got one of the main characters in that. That movie inaitwa Doa la Matumaini.
Doa la Matumaini, okay.
Yeah, and alafu that movie also went for awards. Tanzanian Film Board Awards and Azam Awards imeingia huku.
Mm. Umeingia.
Lakini sijapata award, lakini one day lazima movie yangu napata award.
Mm. Itapata award, yes, okay.
Yeah.
Mm.
So that's how I came. TikTok is the main reason nimeingia mpaka hapa.
Mm. Kuna jambo ambalo Watanzania wengi wamekuwa wakisema kwamba Tanzania huenda mastaa wetu hawafiki mbali sana kwa sababu jamii yetu, yani watu wetu hawaendi mataifa mengine. Yani huwezi kukuta Watanzania wameenda India kutafuta pesa, labda wapo Marekani, wapo wapi. Ndio maana hata mfano wa Nigeria, mtu kama Burna Boy anafanya show kubwa sana kwa sababu huenda wa Nigeria wengi wapo Marekani, lakini Watanzania wengi hatupo kule.
Yes. Right.
Kwa hiyo inawezekana wa Nigeria wengi wakaamsha Wamarekani walioko pale kwenda kujaza show ya Burna Boy. Kwenu inakuwaje? Yani familia zenu zinawafundisha vipi kuwa mnatoka kwamba wewe kwenu ni India ukasema ngoja nitoke niende Tanzania nika fight kutafuta life?
Right. Yeah. So your question nimeelewa kwamba people outside Tanzania are moving to other countries and doing work.
Mm. Yes.
And why is Tanzania not doing that? Kwamba Tanzania afanye kitu kama India anafanya na Nigeria anafanya.
Yani nyinyi mnawezaje kufanya vitu kama hivyo kumove?
Yeah. So the thing is, first of all, I don't know if I understood your question, but whatever I understood, I'm gonna reply on that. The first thing is the industry in Tanzania ni talent wingi sana, nyingi sana. Sehemu yoyote ukienda Kigamboni unapata yani artist, wasanii kibao.
Mm. Artist, yeah. Yes.
Hana hela lakini anayo talent.
Mm.
Sasa hapo Tanzania na request the Tanzanian Film Board na the association kwamba ukipata sponsors toka hapa kwenye businessmen toka Ulaya, ukipata sponsors tuingize kwenye industry ya filamu hapa.
Mm. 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 Okay.
Akiingiza pesa, akiingiza, lazima Tanzania film anaenda mbali sana, kwa sababu talent ameziba hapa.
Mm. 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 Okay.
Mi mwenyewe nimetoka India kutafuta pesa hapo Tanzania, sio kufanya movies na series.
Mm.
Hii ndo ni bahati yangu, ndo nimefika mpaka hapa, najua.
Mm. Okay, yeah.
Alafu namshukuru Mungu pia amesaidia kufika hapa mpaka hapa, na mamangu amesapoti, kwa sababu watu wengi nimesikia kwamba Mi siwezi kuingia kwenye soko hiyo kwa sababu familia yangu support.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Yeah? Kama huko kwenye Islamu, siwezi kufanya, family hawezi kusupport.
Wote.
Kama huko Banyani, family ana support, support kama iko. Yani watu wengi inaanza hiyo kitu inaanza
Kwenye familia.
Kwenye familia. Yeah? Kwenye familia kama watu nasaidia na support, nasema hoya bana, we do anything you want in life, lakini reach where you want. That's what my mom and my dad taught me in life. Bahati, I am not with my dad anymore. My dad iko na Mungu, ana pray from up there that his son reaches somewhere in life.
Mungu amtangulie.
So ndo na follow hiyo.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba wazazi wa Tanzania ni wanatakiwa kusupport sana watoto wao kwenye talent ambazo wanazo ili waweze kwenda.
I would say kwamba education ni muhimu. Lakini education ni sio kitu mwenyewe. Unataka education, unataka skills nyingine pia kusurvive kwenye maisha hiyo. Kama unajua kuimba, kama mamako umesikia wewe unaimba chumbani, lazima mfate nauliza kwamba wewe unataka nifanye hiyo au unataka nisome na nakaa kama engineer au doctor. Hii ni kitu swali mama na baba lazima ulize toto wako, kaa naye uliza kwamba hii ni talent wako, wewe unafikiri kwamba unaweza kufika mbali Kama sawa, we support.
Kabisa.
Ukisapoti baada ya miaka 1, 2 au 3, wewe utaona wewe unakaa kwenye Mercedes Benz au V8 na dogo wako, utafurahi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Inspiration nzuri sana.
Lazima.
So wewe professional yako ni nini? Yani nje, kwa sababu hiyo inaonekana ni hiki kinachotokea kuwa kwamba upo kwenye uigizaji ni plan B. Professional yako ni nini?
Mimi professional yangu, like my profession is that mimi ni infrastructure advisor. Yani kitu wa graphics, au sio? Kwamba we unajengea jengo moja, sawa, unataka lazima unataka signs ya usalama, signs ya kuwaka, unajua advertisement. Sasa hii ndo mimi ndo na suggest. Yeah, wewe kama unayo mall zako, hospitali yako, you call me, I'll come there, I'll survey, I'll see what you need, kwamba sign gani, mabango gani unachotaka huku ni muhimu, ndo na explain mimi.
Okay.
Yeah, that's my job.
Nje na kuigiza unaimba pia.
Yeah.
Nimepita kwenye akaunti yako.
Mwanangu, mimi nao talented sana eh?
Eh?
Mimi ni talented sana.
Sana.
Kweli.
Nimepita kwenye Instagram yako nikaona video moja una move natembea, afu kama kuna rap inasikika kwa ndani kule. Unapenda sana rap?
Napenda sana rap. Hii ndo ni skill nimepata kabla miaka 3. Sasa I was into depression. Depression najua ni tension ambayo hamna kitu naendelea vizuri, nakaa tu, nakaza na bana. Najua kichwa naumiza, lakini mi nipo hapa chumbani tu, sijatoka nje, sijaona mtu, sijaona rafiki yoyote, hamna mademu, hamna yote. Nakaa tu chumbani nafikiri kufanya nini kwenye maisha. Siku moja nimeona video moja ya rapper moja kutoka India anaitwa Emiway Bantai. Sasa yule jamaa ndio nasema stories kwenye nyimbo zake. Mi nimefikiri hata mimi anayo stories zangu, why shouldn't I try to put it in my song? So siku moja nimekaa nimeweka freestyle beats moja, nimeanza kuimba, lakini maisha zangu ndo toka asubuhi mpaka usiku nafanya nini, nimeingiza kwenye imba, kwenye ile nyimbo. Imependeza, imeanza kupendeza. Nimefanya mistakes 10, 100, lakini baada siku inapita inapita, mimi I was growing, I was implementing, I was becoming something which I never imagined. Sasa hivi now if you tell me to write some songs, I can do it freestyle. I don't need time to think because now I have everything kichwani. So that's how I even write it. I wrote a song recently, and yeah, if you allow me, I can just show you 4 bars of it. And this song I've written for people who are sad, depressed, ambayo ameshachoka maisha.
Anafikiri kwamba huwezi kufanya kitu sasa hivi, umeshabanwa.
Yeah. Yeah.
That's the song to motivate people, lakini ni kwenye lugha yetu. Be ready.
Yo, I'm like,
Some Indian fast rap shit. बैठा है क्यों तू उदास, सभी आगे बढ़, जिंदगी छोटी नहीं है, ये है लंबा सफर। नहीं डरना तो किसी से, सिर्फ खुदा से डर। करना है कुछ तुझे तो सिर्फ अपना काम कर, मत दे किसी और का काम, बस काम कर अपना। ठान ले एक ही दिन पूरा करेगा तू सपना। थकान होगी जरूर पर तू मत थकना, दिल और दिमाग को बस तू काबू में रखना। पता है लगता है अपने सभी चोर, खामोशी में भी ये दिमाग करता रहता शोर। बाहर से सब है पत्थर, अंदर से सब कमजोर। मेरा दिल नहीं लग रहा ऐसी करना बातें चोर। मैं हूँ बोलने वाला नहीं है कोई हाथ पकड़ कर, जब भी तू गिरेगा नहीं देखेगा कोई पलट कर। लगता है तू सही है तो देख अपनी बात को रख कर, दुनिया तो है ही कमीनी बेटा तू जी ले डट कर।
yeah, noma sana. Hatari nusu.
Yeah,
Hiyo nani hiyo?
that's my unreleased song, which I want to soon go into studio and record it.
Okay. Yeah, okay. Nani rap India kuna mziki fulani Nach na mziki mwingine huu wa rap. Kuna wale unakuta ni masela sana, wale yani wale wahuni sana ndo huwa tunaona wanafanyaga hizi miziki ambazo zina rap rap sana, lakini kuna wale wengine tena wanafanyaga hizi okay.
Yeah. Yeah. It was a slow and a sad songs ni hivi.
Huu ni Nach ni muziki ambao tuliona una hit sana India.
Yeah.
Ilikuwaje rap ikaja kuingilia humu?
Yani kama mimi naweza kuingiza, mi naweza kufanya yote. Naweza kuingiza rap yangu pia humu.
Okay.
India, najua everything is on emotions. Right now, the rap industry ina grow sana. In the past 5 years, the rap has become some on a different level in India. But before there were sad songs, there were love songs, there were happy songs. But this rap industry, it all started with the legends, Tupac Shakur, 50 Cent, Dr.
Oh, yeah, thanks. No.
Dre, Eminem.
Okay.
Yeah, so all these people were the ones who brought hip hop and the rap culture ahead. But people in India, I would say Emiway Bantai, Raftaar, Krishna, all these people are big artists now in India, MC Stan. So these people are doing something very big in the rap industry right now in India. So now you can say if rap and sad songs, I would say rap iko juu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Da, noma sana. Mambo ya mabadiliko bwana. Tanzania tunapiga mapiano fulani hivi, lakini kulikuwa na zuku, kulikuwa na manyimbo mengine yale marumba manini yalikuwa yana hit kipindi kile. So sasa hivi kwa Tanzania tukikwambia chagua mtu ambaye unahitaji kufanya naye, watu wawili
Diamond Platnumz ya kwanza.
kabla mtu mwingine.
Juma Jux napenda sana. Maanake style yake nzuri sana.
Okay.
Juma Jux. Na kama if I can go Nigeria, I would love to be with Ayra Starr one day. And ZUCHU pia nimesikia nyimbo zake. Hani. Alafu bolo bolo bolo.
Noma sana.
Hii ni Kihindi.
Oh, okay.
Yeah. Khushi nahi bolo. Manake if you're not happy, just say it. Tumse pyar hai bolo. If you love me, just say it. Manake it's very nice, amechanganya Kihindi kama hivi hivi, kama mi naweza kuchanganya Kihindi kwenye nyimbo ya Kiswahili, itakuwa fresh na rahisi sana.
Lugha ya Kiswahili ya itakuwa fresh sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Diamond Platnumz, kama umesikia hiyo, call me bas. You don't call me, your assistants, tell them to call me. You're a big man.
Noma sana mzee. Kwa hiyo wanasema Wahindi ni watu ambao mara nyingi sana wakifikia level fulani anataka kuoa, hata kama yuko nchi gani, anarudi kwao. Kwa nini hampendi totozi za Tanzania?
We, toto wa Tanzania mzuri bro. Kweli, kama we, yani I don't know if I should say toto kama iko sawa, lakini mwanamke wa Tanzania, the beauty, it's natural bana.
Toto za Tanzania nzuri.
You guys do not need makeup. Makeup is something fake. We kama ukiona hiyo ukuta, kabla hujapiga rangi, umeona? Hii ndo ni kitu tofauti.
Okay.
Ukipigwa rangi, everything is good.
Yeah.
Kama hiyo hiyo, ukifanya makeup sana, makeup sana, lazima utaona vizuri kidogo, lakini natural beauty ni hapo Tanzania ipo.
Vizuri, yeah. Okay.
Mi napenda mwanamke ambayo atumii chochote.
Sawa.
Tanzania, I've seen girls, beautiful girls. Come, can I share a story? A very funny story.
Oh, yeah, okay.
Nimeona mwanamke moja Kariakoo, nimeenda kufanya kazi moja, amepita tu, yani I was on phone and I could not resist the beauty. Yani I've never seen such a beautiful piece in Tanzania. Like I was about to go and approach that person, lakini amepotea.
Na noma sana.
Yani I would marry an African girl rather than marrying an Indian girl.
Okay.
That's what I think.
Okay. Hii ni story ya MB Dogg na wimbo wake wa Saga Plage.
Yes, say.
Alipofika Bujumbura alikutana na mtoto wa Kirundi baada ya kumaliza show. Alikuwa anamuona, baada ya kumaliza show anamwangalia, hakumuona tena. Likatokea goma la Saga Plage ambalo lilikuwa ni goma kali, ndio lilomtokea mwanangu Shahrukh.
Yeah.
Kwa nini Shahrukh? Yaani kwa nini unaitwa Shahrukh na Shahrukh Khan na nini na vitu
Shahrukh and Shahrukh Khan. Ndo ni jina langu ya kweli. Babangu ameampa hiyo ni jina.
Yaani jina lako ni Shahrukh.
Ni Shahrukh, yeah.
Oh, okay.
That's my original name.
Da, noma sana.
Kama Shahrukh Khan ya India, that same name is mine.
Oh, yeah.
And I am very glad that having the same name, I am also in the same industry.
Okay.
Yani ni bahati yangu mzuri kwamba anayo jina lake na pia naingia kwenye kazi industry.
Kuingia lake industry ambayo yupo na yeye.
Yeah. So watu anafanana jina hiyo, yeah, watu wanafahamu jina la Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, Sunny Deol.
Okay, yani wanafanana yani. Kani sana yes.
Sasa I'm glad I have that name and also some work which is related to the same industry.
Okay, movie za India zimekuwa na nguvu sana Tanzania, zimekuwa zikisikika sana na nini hivi. Top 5 wa India ambao ni mastaa wakubwa ni nani na nani?
Top 5?
Yes.
Okay, first there's a competition between two, which is Shah Rukh Khan and Salman Khan. These two are top kabisa. So this I'll take both of them as one. After that anaingia Ranveer Singh, iko Ranbir Kapoor, alafu Saif Ali Khan, ipo Akshay Kumar.
Okay.
Akshay Kumar ambayo jamaa huyu nakubali sana kwa sababu kwenye miaka moja jamaa anafanya kama movie tano.
Okay.
Yani huyu anatafuta pesa, starehe yake, tabia zake mzuri sana, haendi party, haunywi pombe wala sigara wala bangi, hamna kitu, hataki parties. Analala usiku saa 3, anaamka asubuhi saa 10. Jamaa anaenda kujogi, mazoezi.
Ah, noma sana.
Hii ndo ni starehe zake, tabia zake toka ameanza kazi kwenye industry, soko la movie. Sasa huyu jamaa namkubali sana mimi. Ndio hiyo top 5, top 6 nimesema.
Yeah. Kwa hiyo kuna siku una wish kwa sababu wewe ni Shahrukh uje ufanye project moja na Shahrukh Khan. Yaani ikitokea leo una wish siku moja kuja kufanya project moja na
Wow. Mi natafuta ndege ambayo nafikisha mimi toka hapa mpaka India, kama nikipata hiyo chance na Shah Rukh Khan. Nakimbia mimi.
Okay.
Shah Rukh Khan mtu kubwa.
Kwa hiyo sisi wa Tanzania tukikuverify kwamba sasa huyu ndo mwigizaji wetu bora Tanzania, tunataka kumkutanisha na Shahrukh Khan, utakuwa umetisha sana.
Wow, it will be like a dream come true, a dream which I've never dreamt of. Kwamba ni ndoto ambayo sijafikiri kwenye ndoto. I don't know if it was right, but that would be a dream come true which I never dreamed about.
Okay. Kwa hiyo lakini vipi tu nani nje na movie, nje na muziki, kuna kitu kingine ambacho ni talenti yako ambacho tunashare? Nimeona wa Watu wa asili yako wengi wana talent nyingi nyingi, wengine wanafanya mpaka michezo ile ya hatari, wanaruka na mapikipiki yale makubwa na nini na vitu kama na moto yeah.
Yeah. Anacheza na moto nini nini kila kitu. Yeah.
Wewe talent yako, kuna talent nyingine ambayo unayo nje na muziki au movie?
Mi ni talented nzuri. Mimi naweza kufanya kitu chochote kwenye industry hiyo. Naweza kurap, naweza kuimba, naweza kucheza, na mi dance, nafanya dance pia.
Yes. Okay. Oh.
Naweza kuacting. Yeah, that's it. I mean, apart from this industry, naweza kuchora, drawing, painting, nafanya swimming, nacheza football.
Yo.
Ah, Simba. Nacheza football, volleyball nimefika national levels kwenye nchi yangu.
Yeah.
Yani I'm so talented manake nimesahau all talents that I have.
Da, kweli kabisa.
Mpaka napata muda kutoa moja moja, najua.
Moja moja ya. Sasa nani, turudi India kidogo. Wanasema watoto wa India, wanawake wale toto za India huwa zinalipa mahari kwa wanaume.
Ndio.
Yani hiyo ikoje hiyo? Maana sisi Tanzania mwanamke ndo huwa mwanaume huwa anampa mahali mwanaume, lakini kwa India nasikia hiyo, sijui ni kweli, sijui ni mambo ya kusadikika kwamba
Ndo nampa. Yeah. India hii ni anategemea unakaa nchi gani kwenye India. Sawa. Sehemu nyingi unapata mtu ambayo anauliza hela kwamba mimi ni mwanaume naenda kuangalia mwanamke, sawa. Sasa mimi ndo nauliza, mi nataka hela, mi mwanaume, lakini mwanamke nampa hela.
Okay.
Huku India sehemu tofauti tofauti, taratibu tofauti.
Ah, yani kuna makabila tofauti tofauti.
Yeah. Sasa yes, sisi Waislamu ndo nampa meher. Wewe umesema mahali, huku India anasema meher.
Okay.
Meher yani unampa kwa ajili ya safety, kwamba kama wewe umefariki alafu nani mke wako anafanya nini. Sasa hii ni safety amount ambayo unampa mwanamke kama wewe umefariki au umeshaacha, najua umechukua divorce, hii hela nakaa naye kwa ajili ya safety zake ya kusurvive.
Okay.
Hii ndio Mr.
Da, noma sana. Mimi naweza kutoka hapa nikaenda India nikaokota totos nikaileta Tanzania na ikaelewa fresh au mila haiwezi.
Hapo immigration nawezi kubali ukileta toto hivi hivi, au sio? Lazima anayo permit.
Lakini yeye nani, yani yale mahusiano ni kwamba Mwafrika ana uwezo wa kwenda India akapata mke na akaoa fresh.
Naweza, nimeona pia, lakini more of mwanamke ndo napata partner zake zaidi kuliko mwanaume, kwa sababu kama mimi ndio mimi kasema mi napenda mwanamke wa Swahili zaidi kuliko India.
Okay. Okay. Ah. Okay.
Sasa huku pia India watu kama mimi ipo, ndo napenda beauty zake, ndo napenda natural beauties, najua black beauties ndo nasema. Hata mi yani sijaelewa hiyo kitu, watu kwa nini anatumia hizi word called black, kwa sababu black ni hiyo, wewe sio black, wewe ni dark brown.
Okay.
Mimi sio, yani rangi yangu tofauti. Anasema MUHINDI ni nyeupe, sio nyeupe. Hamna mtu hata mzungu sio nyeupe, anayo amechanganya rangi yake kidogo pia, sawa.
Yeah, okay.
Sasa hizi black na white ni hii ni kitu ni racism. Mimi sipendi kabisa, mimi sipendi.
Sawa, sawa.
Yani mi napenda kukaa na Mswahili, hata kama mtu kubwa mdogo, askari wangu, fundi wangu, mi naongea na watu wote, ndo napenda watu kama mimi.
Okay.
Ipo India, ndo napenda starehe kama hizi, napenda black beauties, napenda natural beauties, to be honest.
Okay.
So lakini India no one thinking like a girl thinking like, oh, I would get married to a person who is an African. Hii ni kitu tofauti sana, lakini kama this thing advances more, marriages and this thing becomes common, then inaendelea fresh.
Na noma sana.
Industry ya Tanzania na ya India, unahisi ni ipi ambayo fighting yake ya kutoka ni ngumu kuliko nyenzake?
To be honest, ni ngumu sana India kwa sababu India hata kama unao talent, bahati, unataka bahati pia kufika juu.
Okay. Okay.
India ukiwa nayo pesa unaweza kufika juu, lakini hapo Tanzania kama unayo talent, mi nasema kweli, hapo watu wengi wanao talent anaweza kufika juu, kwa sababu hapo industry ndo nafungua, ina explore sasa hivi, series natokea, movies natokea, movie moja nakatokea anaitwa Green Tanzanite.
Okay.
Nyingine movie pia jamaa anatoka huyo director huyu Vinod Mishra na Salman Babra anatoa movie nyingine pia. Sasa these things kama inaanza kuexplode hapo, things will change, things will change.
Okay. Da, bwana sisi tunashukuru kwa kufika EMP Africa TV. Hapa ni home. Anytime ukiwa na jambo lako tunakukaribisha uje kushare na sisi.
Sure.
Safari tunajua ni ndefu sana, bado upo kwenye industry, kuna vitu vingi vipya unatakiwa kufanya, kwa hiyo tunakukaribisha.
Lazima.
Cha mwisho cha kumalizia malizia, unahisi yani cha kumaliza kwa mashabiki zako ni kipi?
Okay, naongea Kiswahili sasa hivi. Watu wengi ndio na complain kwa sababu nimeshafanya interview kwenye Superdome pamoja na sijui channel gani, lakini huku
Yeah. Azam TV umefanya interview pale, yes, umefanya.
Azam TV nimefanya, lakini ile channel ni tofauti, usikumbuke jina lake. Sasa kwenye hiyo interview nimeongea Kiingereza.
Yeah.
Sasa watu wote ndio nasema unafanya kazi Tanzania Bongo, lakini unaongea Kiingereza. Kwa nini hivi? Hebu ongea Kiswahili. Sasa ndo nasema nisamehe kwa sababu siku ile alafu that time was something different. Sijajua kuongea Swahili vizuri sana.
Swahili vizuri kama sasa hivi. Sasa hivi unaongea Kiswahili kizuri, unajua yani unaongea Kiswahili kizuri kwa mtu ambaye amekutazama kupitia EMP Africa TV, nadhani anaweza kujua kwamba upo miaka mingi sana Tanzania, lakini una kichwa ambacho kina catch sana mbele.
Yeah. Kweli, asante. I say yes. I have a smart brain. So I would like to say samahani sana Tanzania, nimeongea Kiingereza kwenye interview hii. Sasa hivi ndo naongea Kiswahili kuhusu wewe, onesha upendo, sapoti na shout out to EMP Tanzania, Africa TV. Umempa chance hiyo, umetupa chance. Nafurahi mimi, alafu mshukuru Mungu nimefika mpaka hapa. So na sign out.
Instagram, Twitter, Facebook na all social network unatumia jina gani?
Natumia jina Pardesi Guy au ukitaka kuandika Shahrukh, andika shahrukofficial.tz.
Asante bwana, hii ni EMP Africa TV. Tulikuwa kwenye Zero to Hero, tulikuwa na mwanangu Shahrukh. Umeona, tumepiga story ya mambo mengi, tumejua industry ya India na vitu ambavyo vinafanyika vingi India. Nitaendelea kuwaletea exclusive. Huyu ni mwanangu kabisa. Tutaendelea kuwaletea story nyingine nyingine tofauti tofauti. Kila baada ya muda kadhaa tutakuwa tunapata muda, tunakaa kwenye meza yetu hii, tunapiga story, tunabadilishana vitu vingi.
0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 to hero.
Zero? Yeah, zero to hero.
0 0 0 to hero.
Zero to hero.
0 0 0 to hero.
Ndiyo, zero to hero, tumetoka chini nao tupo juu. Walikula kuku tukala miguu. Ndiyo.
0 to hero. 0 0 0 0 to hero. Zero. Yeah. 0 to hero. 0 0 0 0 to hero. 0 0 0 0 to hero.